Mimi ndio party leader wa National Liberal Party. Kwa hizi miezi zimepita, tumezunguka Ukambani tukifanya registration na tumezunguka zile kaunti zingine pia. Kuwa compliant lazima tuzunguke kaunti zote za Kenya tuwe na members. Na hizi miezi zimepita, sisi tumekuwa tukifocus kwanza na Ukambani ambao ndio ngome ya hichi chama. Ukambani kwa miaka mingi imeachwa nyuma sana. Na sisi tulikuwa tunataka kujua kama chama kwa nini Ukambani iko nyuma hivi. Hizi miezi zimepita, tumezunguka Ukambani yote tukiregister watu kwa chama, na watu wamekuja wengi sana, in their thousands wameingia kwa hichi chama. Na sasa sisi tunashangaa, mbona yale mambo tunasikia kwa ground sio yale tunasikia Nairobi? Watu wanakaa kule kwa maofisi, wako kule Nairobi, wanafanya ma press conference, wanasema Wakamba wanataka hii, Wakamba wanataka hili. Lakini tukiongea na watu kwa ground, mambo ni tofauti sana. Watu Ukambani wanataka maendeleo. Watu wanataka pesa, wanataka uchumi uimarike Ukambani. Hizi sio vitu zile watu wako huku juu wanaongea. Wale wako juu huku wanaongea, oh, sijui Mkamba anataka kuwa kwa upinzani, Mkamba anataka hivi. Hakuna mtu anataja maslahi ya Mkamba. National Liberal Party imeingia ili Wakamba wapate sauti mpya, wawe na sauti ya kuongea vile wanataka. Wanataka serikali kuu isikie vile watu huku chini wanataka. Many people are still misrepresenting the interests of the Kamba people. Watu wanatumia Ukamba kubargain wapate viti, wapate mamlaka, lakini Mkamba anazidi kuumia. Hakuna mtu anataja Mkamba kweli anataka nini. Sisi tumeingia kwa ground, tumeongea na watu, tunajua Mkamba anataka nini. Mkamba hataki upinzani wa shida, upinzani wa umaskini, upinzani ambao hauna mwelekeo. Kama ni upinzani, ni sisi tuongee na serikali, tuikosoe serikali, tuiambie serikali itufanye hivi na hivi. Lakini si kuongea tu ati Mkamba ako upinzani.